Mwanamichezo wa Cawabe Media, karibu sana kwenye kipindi bora kabisa ambacho kinaanza hivi sasa kukuletea yote ya kimichezo ambayo yamechukua nafasi, ikiwa imesalia siku 5 tu ama zimesalia siku 5 tu, joto la dabi ya Kariakoo limeanza kuwa kubwa, fukuto fukuto hatimaye limeanza kunawili. Hii ni kuelekea mchezo wa Machi 1, Young Africans akimkaribisha Simba katika uwanja wa New Amani Zanzibar. Imekaaje promotion yatajwa kama imefifia msimu huu kuelekea mchezo huo, lakini Alassane Kante na Jonathan Sowah pressure ilikuwa kubwa ya kwamba wataikosa dabi ya Kariakoo, lakini hatimaye wanyama hawa wawili wataupata mchezo huo. Lakini utakuwa ni mchezo wa aina gani kwa wachezaji hawa wawili mara baada ya kukaa nje kwa michezo mitano? Mchambuzi atakuja kuelezea hapa kwa kina. Je, ni kweli Simba walikuwa wanapata pigo kuwakosa hawa wachezaji wawili? Atakuja kutuelezea hapa mchambuzi. Lakini ikumbukwe mchezo wa dabi ya Kariakoo uliomalizika ama uliopita, marefali walitoka nje. Je, mchezo huu marefali pia watatoka nje? Hapo nako kuna kuwa na kizungumkuti, ama atakabidhiwa Ahmed Arajiga ama atakabidhiwa Kayoko ama ni Hans Mabeni. Haya yote ni maswali ambayo watu wengi wanajiuliza, lakini tutakuja kupita katika engo hizi. Mimi ni Ernest Singano, nipo na mchambuzi wa Zam Ramadhani Handeni Finest. Mzee wangu upo vizuri?
Yeah, we good. Tunashukuru Mungu tuko vizuri kabisa.
Mambo yanasonga.
Yeah.
Dar es Salaam hali ni ya mvua mvua hivi.
Hakika bwana, mvua imepiga kweli kuanzia jana majira kama ya saa ngapi? Saa 4 hivi, saa 3. Imepiga kubwa kweli kweli.
Ni neema hii. Na pengine na mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani ni jambo la kushukuru Mungu.
Na Kwaresma pia usisahau, iko miwili
Na Kwaresma pengine ni jambo la kumshukuru Mungu kweli kweli.
Hakika unajua ukiwa unafunga afu hali ya hewa iko hivi ya baridi baridi kidogo ile kiu inapungua.
Tofauti na jua kuwaka.
Jua likiwaka bwana, kuna namna fulani hivi panaongezeka majira ya saa 10 10.
Sawa, tuanze na hili kama nilivyokujulisha hapo awali, mtazamaji wa Cawabe Media ambao unatufuatilia kwa hivi sasa, Alassane Kante pamoja na Jonathan Sowah kwenye adhabu ambazo walizipata walifungiwa michezo mitano, lakini pressure ilikuwa kubwa sana kwa mashabiki wa Simba, lakini pia kwa wanasimba wengi ya kwamba wachezaji hao wataikosa dabi ya Kariakoo, lakini kwa mahesabu ni kwamba Jonathan Sowah na Alassane Kante watakuwepo kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo pale New Amani Zanzibar. Tuanzie kwenye hili. Taarifa inatoka, tunakumbuka mchezo wao wa mwisho ulikuwa ni dhidi ya Azam FC na ndio mchezo ambao waliipata adhabu kutokana na matukio ambayo yalitokea. Mchezo huu Alassane Kante pamoja na Jonathan Sowah ni kama mashabiki wa Simba walikuwa na hofu kwamba ni pigo kuwakosa wachezaji kwenye mchezo mkubwa wa dabi ya Kariakoo. Swali langu ni kwamba ni kweli kwa kikosi cha Simba hivi sasa kilivyo, laiti Jonathan Sowah na Alassane Kante wangeukosa mchezo huu wa dabi, ingekuwa pigo kwa wachezaji hao ama ingekuwa pigo kwa Simba Sports Club?
Kwa upande wa kikosi cha Simba namna ambavyo kilivyo, si ndivyo? Maboresho ambayo ameyafanya. Binafsi nikiangalia, nikimcheki Alassane Kante, lakini nikimwangalia pia kwa upande wa Jonathan Sowah, naweza nikasema kwamba pigo lisinge kuwepo kwa sababu ya namna ambavyo kikosi kimejipambanua hivi sasa. Lakini labda hofu yangu na mashaka ni kidogo kwa sababu Simba wanaye Jonathan Sowah pamoja na Selemani Mwalimu kama ma strikers. So labda ikitokea Selemani Mwalimu ameumia kidogo ndio ungeweza ukawaza labda Mwalimu angelazimika kutumia false number 9 instead wa hao wote. Lakini uzuri ni kwamba Simba sasa hivi imejipambanua. Libasse Gueye, Anicet Oura wote ni wazuri, wanajua kushambulia lakini pia kufunga ni wazuri. Ukiniambia kwamba kuelekea mchezo wa dabi kama ingetokea labda wanaukosa, kikosi ingekuwaje, labda mashabiki wa Simba wangekuwa wanawaza sana. Nadhani walikuwa na mawazo kipindi kile kabla ya dirisha dogo, kabla ya ujio wa kina Libasse, Anicet Oura, wa kina Loemba na wengine ambao wameongezwa. Lakini kwa hivi sasa addition ambazo zimefanyika nadhani zimetoa majibu ya moja kwa moja. Hawahitaji tena mechi nyingine kusema waonyeshe kitu. Tayari wameshajipambanua kwamba wao ni nani. Wapenzi wa Simba walikuwa na wasiwasi na eneo la goalkeeping, lakini Mwamba yuko pale, anahakikisha milingoti mitatu inakuwa salama. Ukiniambia Jonathan Sowah na Alassane Kante bado sioni kama ni pigo kwa sababu nafasi ambayo anacheza Alassane Kante, anacheza pia Yusuf Kagoma, anacheza pia Semfuko Charles. Wote hao ni miongoni mwa viungo wa Simba ambao ni wazuri sana, lakini utofauti tu huwa unapatikana, lakini inategemea na game itakuwaje. Ukicheki namna ambavyo Young Africans wanacheza kuelekea dabi sasa, Alassane Kante ukimweka katikati, Then anakuja kuzungukwa na Damaro pamoja na Mudathir Yahya. I mean, na Duke Abuya. Mudathir unapenda sana kumchezesha kiungo ambaye anatembea kwa sababu ni box to box. Anazungukwa na Damaro pamoja na Duke Abuya. Utamwonea huruma kwa sababu Kante ni mzito. Lakini unapomweka mtu kama Yusuf Kagoma, ile flexibility yake kwa maana ya kwamba kufika kwenye matukio kwa haraka zaidi, hii inasaidia timu kuwa na balance. Lakini pia bwana mdogo Semfuko Charles, to me ukiniwekea Alassane Kante, Semfuko Charles, mimi ningembeba moja kwa moja Semfuko Charles. Na sio kwa sababu ni mzawa ama kwa sababu ya umri, hapana. Nazungumzia pia kwa upande wa flexibility. Semfuko Charles ni mwepesi sana, anawahi kufika kwenye matukio kuliko Alassane Kante. Ubora wa Alassane Kante utauona pale tu timu inapokuwa na mpira, kwa maana kwamba timu ikiwa inacheza ni mzuri sana kwenye kupiga zile diagonal passes, kupeleka mashambulizi, pasi za mbali zile, kuswitch play, ni mzuri sana katika hayo maeneo. Lakini inapokuja sasa timu pinzani amekucontrol, anapata wasaa mgumu kuangalia namna gani ambavyo anaweza kuituliza timu, kwa sababu ni mzito na anachelewa kufika kwenye matukio. Kwa hivyo Simba wana hazina kubwa katika eneo la katikati. Nimekutajia Semfuko Charles as a number 6, lakini nimekutajia pia Yusufu Kagoma. Wote hawa wanaweza kutoa kilicho bora katika mchezo wa dabi. So to me, kwa upande wa Alassane Kante na Jonathan Sowah sioni kama ni pigo la moja kwa moja.
Nafikiri hata wao wenyewe wamejiweka kwenye mazingira magumu sana. Ukiangalia kikosi cha Simba hivi sasa kilivyo, ni kama mwalimu pia ni kama amewasahau hivi, ukilinganisha kwenye hizi mechi mbili tatu za wekundu wa Msimbazi Simba, ni kama unasahau kama nje una Jonathan Sowah, unasahau hata nje kuna Alassane Kante kulingana na wachezaji waliopo hivi sasa.
Ndio. Lakini sasa unajua sasa utofauti wa hawa watu wawili. Jonathan Sowah yeye ndo wale mastriker ambao wanaitwaga standing man, kwamba ni mzuri sana yeye akistick katika eneo la juu. Na faida ya mtu kama huyu unaipata endapo unacheza na mpinzani ambaye kwa wakati huo amekuelemea, kwa maana kwamba unashambuliwa sana wewe. Kwa hiyo standing man anakaaga pale juu kwa ajili ya kutumia kusubiria counter attack ama counter press ambazo zitakuwa zinapatikana kwa upande wa timu yake. So unapokuwa na Jonathan Sowah, then mechi imekupalia moja kwa moja na unamhitaji yeye awe uwanjani kwa sababu ni mzuri sana kukaa juu, na anapokaa juu kitu gani akiongeza katika timu yao, timu yako ni kuzuia mabeki wa Young Africans kupanda kwa asilimia kubwa. Hautamuona Ibrahim Bacca ama Bakari Nondo Mwamnyeto wakiwa wanapandisha timu kwa kutumia zile passes za katikati ambazo zinavunja mistari miwili hadi mitatu, kwa sababu yeye atakuwa yuko juu akiwa anawagasi, na hata zile wings, I mean fullbacks zitakuwa pia hazipandi zikihofia tukipanda tukiwacha za juu wawili, then Jonathan Sowah akiwa zile one against one huenda ikatokea ni penalty, foul za hapa na pale kwa namna hiyo.
Na Sowah amekuwa na wakati mbaya sana tangu tuseme kwenye ajiunge na Simba, hakuwa na wakati mzuri sana huo, tofauti na yule Sowah ambaye tunajua amecheza Singida Black Stars. Huyu Sowah Simba ni tofauti sana. Pengine tunasikia pia taarifa skendo zinaeleza kwamba anatoroka nizamu. Ndicho kitu pia ambacho kinaweza tukasema kinamdidimiza Jonathan Sowah.
Sasa Singano, kwenye swala la kusema kwamba sijui anatoroka mambo ya kinidhamu, mimi nadhani nidhamu mbovu ambayo naifahamu ya Sowah ni pale tu na matukio yake yale ya uwanjani yale, kwa maana ya kwamba mara kama ilitokea lile dhidi ya Azam alipompiga kiwiko Himid Mao, lakini mengine ndio yale itokea ya Zanzibar dhidi ya Young Africans na matukio mengi tu. Tunasema Jonathan Sowah ni wale wachezaji ambao ni short temper, akikutana na beki ambaye tayari amemtambua ni wa namna hii, akimpa ghasia mara kadhaa tayari anatoka mchezoni. Hayo ndio matatizo yake Jonathan Sowah ambayo kila Mtanzania anayafahamu. Sasa haya mambo sijui anatoroka kambini, inasemekana hivyo.
Sahihi. Lakini lisemwalo lipo.
Yes, na kama alipo pia huenda litatokea, lakini sasa kwa hapa nikizungumza mimi nikamzungumzia Jonathan Sowah kutokana na matukio yake yale ambayo anayaonyesha uwanjani.
Of course.
Na unaposema kwamba huenda ndio yanamdidimiza, no doubt ameanza vibaya akiwa na Simba, kwa maana ya kwamba hana wasaa mzuri wa kupata nafasi. Lakini mimi nadhani Jonathan Sowah ni wale wachezaji ambao ukimpa nafasi anakuonyesha kitu, pamoja na kwamba hapati nafasi, lakini ni goal poacher mzuri sana. Unajua Jonathan Sowah sio mtu wa kujaribu jaribu sana kwamba utampa nafasi nyingine nyingine. Katika nafasi tatu na kuhakikisha Jonathan Sowah moja inaingia kambani.
Sawa. Kwa kufunga mjadala kuhusiana na wachezaji ni kwamba mwalimu hana nao hata mpango kuelekea mechi ya dabi, si ndio hivyo? Kwa sababu wamekaa kwa muda mrefu sana hawajacheza michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa tusipong'atang'ata maneno ni kwamba mwalimu Steve Barker hayupo ama hana mipango ya kuwatumia Alassane Kante na Jonathan Sowah kwenye mchezo wa dabi.
Ukisema swala la kuwatumia, unajua Linakuwa kidogo ni swala mtambuka kwa sababu yeye pia pamoja na kwamba hawachezi lakini anakuwa nao mazoezini na siku zote mwalimu anamchagua mchezaji wa kuanza katika uwanja wa mazoezi. Kitakachowahukumu wao ni game time, kwa maana ya kwamba wana michezo mingi ya kiushindani hawajacheza. Mechi za ligi, mechi wanakwenda dhidi ya Dodoma inakuwa ni mechi ya tano sasa wanakwenda kumaliza adhabu yao. So kwenye mechi ya dabi huwezi kuona eti Alassane Kante ameanza, sijui Jonathan Sowah ameanza, itakuwa ni maajabu, na akifanya hivyo alafu akaadhibiwa, atatengeneza gap ya lawama kwa upande wa mashabiki na wadau wa soka, kwa sababu huwezi kufanya hivyo. Lakini kwenye swala amtumia au la, ni kitu ambacho yeye sasa ndio kipo katika akili yake, lakini kama atawatumia usitegemee kuwaona wakianza, kwa maana kwenye first 11 ya kipindi cha kwanza tarajia kumuona Jonathan Sowah pengine kuanzia dakika ya 70, 75, 80 pamoja na Alassane Kante, lakini sio kuanza moja kwa moja kwenye ile 11 ya kwanza.
Sawa, tumechagiza hapo kwa upana sana kuhusiana na hawa wachezaji wawili ambao watamaliza adhabu yao kwenye mchezo wa hapo kesho dhidi ya Dodoma Jiji, ambapo Simba atashuka dimbani, mchezo huo ambao utachezwa katika uwanja wa Jamhuri pale Dodoma. Pressure ya dabi hapo hapo. Tunakumbuka mchezo wa dabi uliomalizika ambao ulichezwa Benjamin Mkapa. Marefali walitoka nje, si marefali wa ndani. Na hii yote ni tunaweza tukasema ni kwamba fukutu fukutu ama pressure ile ya dabi ilikuwa ni kubwa sana, hatuchezi hivi na hivi, marefali wakatoka nje. Tutarajie mchezo huu wa Machi 1 marefali kutoka nje, ama tutarajie Ahmed Arajiga akikabidhiwa kijiti ama Ramadhani Kayoko wakikabidhiwa kijiti cha dabi ya Kariakoo, ama tutarajie tena wakitoka nje?
Unajua kwenye kuchagua sasa marefali mara nyingi hiyo tunaiachiaga bodi ya ligi. Lakini hapa mimi nitazungumza kwa upande wa suggestion.
Of course.
Ukiangalia kwa ubora wa marefali, marefali wote ambao tuko nao katika ligi kuu ya Tanzania ni marefali ambao ni bora. Lakini kwenye uchaguzi sasa nani aichezeshe dabi hii inavari kutokana na matukio kadha wa kadha ambayo yametokea kwenye baadhi ya michezo ya Kariakoo Derby. Unapomtaja Ramadhani Kayoko kwa hivi sasa ni moja ya marefali ambao wamepoteza trust ya moja kwa moja kwa upande wa wapenzi na mashabiki wa mchezo wa mpira hususan wale wa Simba na Yanga. Lakini hawezi kupoteza mvuto kwa timu zote mbili. Hapa Kayoko amepoteza mvuto kwa upande wa mashabiki wa Simba, sio mashabiki tu, naweza nikasema hata uongozi kwa ujumla, kwa sababu mara kadhaa amekuwa akichezesha mechi hizi inakuwa matukio ambayo hayakuwa yanastahili adhabu, ameweka adhabu kwa upande wa Simba, na matukio ambayo yalistahili adhabu kwa upande wa Yanga hakuweka iwe adhabu. Sijui umeelewa. Hiki ndio kitu pekee ambacho kilipoteza ile trust kwa upande wa wanachama na mashabiki wa Simba moja kwa moja kwa upande wa Ramadhan Kayoko. Tunapomzungumzia na Hersi Hersi sasa naweza nikasema ni miongoni mwa waamuzi ambao wamejitahidi kubalance mzani, kwa maana ya kwamba yeye 70% wanampenda Young Africans, I mean 50% wanampenda Young Africans, 50% wanampenda Simba Sports Club.
Of course.
Kwa nini? Kwa sababu michezo kadha wa kadha ambayo amechezesha, mashabiki wote wameridhishwa na kile ambacho kimetokea. Mchezo tu huu wa mwisho ambao ilitokea ni wa mwisho kama sikosei, goli la Pacome lile ikapelekea wengine wakisema alikuwa offside, mara amemchezea Rafu Rushin kama unakumbuka.
Of course.
Ile ndio iliweka doubt, lakini kuanzia dakika ya kwanza mpaka mechi inakwisha watu hawakuwa na doubt kubwa dhidi ya Ramadhani Kayoko, I mean Arajiga.
Of course.
So unapozungumzia nani achezeshe mechi ya dabi kati ya Ramadhani Kayoko, Arajiga ama Hersi, kwangu mimi bado nitakwambia nakosa jibu la moja kwa moja, lakini kwa kutoa sasa maoni yangu kama Mtanzania, kama mdau wa soka, kama bodi ya ligi itawapendeza, wakitaka kuchukua marefali wazawa waondoke na Arajiga.
Arajiga.
Yes,
So Abdalla mwenye mkuu?
No, kwangu mimi hapa sasa sawa, nilivyotizama namna ambavyo Arajiga anachezesha, huwaga hanaga mambo ya bias. Anapoona Simba amecheza foul anafunika, ni Yanga anafunika.
Sawa, lakini ungependa sasa mechi iwe nzuri zaidi, kusitokee lawama, bana refa kafanya hivi, refa hapa kakosea, refa kutenda haki, dabi iwe na utamu ule. Kwako ungependa refa atoke nje ama Arajiga anaweza akakabidhiwa dabi na tusione lawama yote, ama dabi iwe na utamu iwe kama iliyopita?
Unajua, nitakukumbusha tarehe 25, dabi ya Kariakoo, si ndio? Dabi ile ambayo ilikuwa ina taharuki nyingi sana, hatuchezi, kila mtu akawa anavuta kwa upande wake. Ilichezeshwa na waamuzi kutoka Misri, si ndivyo?
Of course.
Ile mechi ilipoisha haukuona lawama za marefali?
Zilikuwepo lakini ni zilipungua, lilikuwa ndogo sana lawama za refa, lakini ni kama
Mimi nakumbuka baada ya yule mchezo nilifanya interview na mashabiki wengi wa Simba, na mashabiki wengi wa Simba ilikuwa lawama zao ni namna ambavyo goli la Young Africans la penalti lilipatikana ambalo alifunga Pacome Zouzoua. Wenyewe mashabiki wanalalamika wakidai kwamba Pacome alinyanyua mguu akamchezea alafu Kapombe, sijui umeelewa zile. Kwa hiyo hapa nataka kuzungumza nini? Lawama kwa marefali hazitoisha kwa timu inayofungwa. Sijui umenielewa? Labda ngoma itoke sare, lakini timu yote itakayofungwa tu lawama lazima zitakuwepo, au itokee kama ni Pacome apige nje ya 18, amchukue wa kwanza apige chuma, itokee Anicet Oura apige chenga amchukue mtu apige nje kamba, lakini ikiingia kwenye box kuna mtu akaguswa akaanguka likafungwa, bado doubt itakuwepo. Kila mtu unajua kuna hivyo anavyotizama. Mashabiki wao hawatizami mpira kwa kufuata sheria, wanatizama mpira kwa mapenzi. Ndio kitu cha kwanza kinachowasukuma, wanaipenda timu yao. Kwa hiyo kitakachotokea chochote, usimwambie kwamba sijui refa alikuwa sahihi, anachoamini yeye kaonewa. Kwa hivyo huu mvutano wa refa nani awe bora inategemea na nani ameshinda. Akishinda hata kama kachezesha Ramadhani Kayo, kama Simba kashinda, Young Africans watalalamika mashabiki. So mimi ndio maana nikakwambia bodi ya ligi ikiwapendeza wamchukue Arajiga kama Pilato wa mchezo wa dabi ya tarehe 1 mwezi wa 3 pale Zanzibar.
Lakini kwa nini kila siku Arajiga kwa tuzalishe hata tuwaamini basi hawa marefa wengine ili tuwape ujasiri wa kuchezesha dabi, kwa sababu kesho kutwa Arajiga hayupo.
Unajua Mchezo wa dabi sawa, unachokiongea ni sahihi, lakini mchezo wa dabi unakuwa na pressure kubwa sana. Sasa sawa tunao marefali ambao ni bora kwa sababu wanachezesha ligi hii, lakini tunakuja nani ambaye anaweza ku maintain hii pressure ya dabi? Sio, umeelewa? Issue sio kwamba ubora, unajua mtu anaweza kuondolewa kwenye focus na vitu vingi. Kuna watu wengi, kuna marefa wengine wanashindwa kumanage lile joto. Unajua, nitakuuliza tu swali dogo. Ni refa gani ambaye anaongoza kuingia kwenye mashindano ya CAF kutoka Tanzania?
Of course ni Arajiga.
Sio, umeelewa? Kwa hivyo hata CAF wenyewe wamemulika vizuri wakagundua kwamba huyu ndio refa ambaye anaweza kumaintain pressure ya mchezo wote hata uwe mkubwa kiasi gani. Arajiga amechezesha, unajua mechi ya Pyramid sijui na nani, nimesahau tu, yes, ligi ya mabingwa amechezesha mchezo wa dabi na ni walikuwa ni Waarabu wale, na amechezesha katika kiwango bora sana.
Of course, ligi ya mabingwa Afrika.
So mtu kama huyo unaachaje kumpa mechi ya dabi? Kama basi wakiona mambo yatakuwa mengi, wawachukue marefa kutoka nje tena, na kumbuka Marefa kutoka nje.
Irudie tena.
Sasa bodi ya ligi ipo kanuni ambayo inawaruhusu kufanya hivyo. Lakini pia kwa makubaliano ya hizi timu mbili za Kariakoo, wanaitwa kiongozi mmoja wa Yanga, mwingine wa Simba, bwana vipi, mmeridhia tuchukue marefa nje?
Waitane kwanza. Mmeridhia?
Inahitajika jibu la yes. Ikitokea mmoja akasema no, basi wanawachukua marefali wazawa. Sijui umeelewa.
Sahi.
Lakini kusema kwamba refa sijui atoke wapi, atoke nje, mimi nadhani kwa heshima ya mpira wetu wa Tanzania atafutwe refa ambaye ametokea katika ligi yetu ya Tanzania, apewe dabi, watu waondoke. Lakini pia sio kwamba eti ni vibaya refari akitoka nje. Ile dabi pale ya Misri kati ya Zamalek na Ahli mpaka kesho kaka.
Kuna walisusia mechi nakumbuka ilikuwa ni Walikuwa ni National bana, baada ya refa kuteuliwa kutoka pale pale ndani wakasema bana, sisi hatujakubaliana hivyo.
Al Ahly. Makubaliano yao wale wameshawekeana kabisa. Inapofika mechi yetu ya dabi ni mashindano yoyote wanatakiwa marefa kutoka nje.
Sawa, tumechagiza hapo kwa upana sana kuhusiana na joto la dabi ya Kariakoo. Natumai hata kesho nao ni siku pia atakuja kuchagiza uwanja wa New Amaan Zanzibar Promotion inaendeleaje kwa mwenyeji wa mchezo ambaye ni wananchi Young Africans. Tufunge kwa kimataifa. Maniu jana alikuwa uwanjani na alifanikiwa kuondoka na ushindi wa goli 1-0. Ni kama sasa na yeye anajikomboa komboa hivi.
Anajikomboa kwa namna gani? Man U wamejipata bwana. Man U wamejipata. Yaani honest speaking ni moja ya timu ambayo unajua Man U alikuwa ni timu ambayo inapitia mambo mengi sana. Mechi ambayo ya kushinda wanapoteza. Sijui umeelewa ile. Inatokea Man U ilikuwa ikitokea ikishinda basi wameshinda kwa bahati. Yaani watu wanashangaa, mmebahatisha nyie. Lakini sasa hivi consistency, walishinda mechi 5 mfululizo, mmoja ndo akaja akatoa sare. Lakini sasa hivi unaona Man U namna ambavyo inacheza, yes, wanapata matokeo mazuri, wana consistency ya kupata matokeo. Hata shabiki wa Man U sasa hivi anakuwa anajiamini kuzungumza na wenzie tofauti na zamani. Na ukiangalia hata katika msimamo wa ligi namna ambavyo ulivyo, Man U sio kwamba sijui eti anatia huruma.
Of course.
Hapana, yuko nafasi yake kwenye top 4 yupo.
Yupo kwenye top 4 pale.
Yes, yuko nafasi ya 4 na alama zake 48, michezo 27, wamelingana kasoro tu ambaye anaongoza Arsenal na michezo mingi, lakini timu nyingine zote zilizobaki na timu ya mwisho amecheza michezo 7, 27, alama zake 48, ambaye anaongoza na 61. Kwa hivyo unaona ni timu ambayo mpinzani wake mkubwa hapa ni Chelsea, Liverpool na Brentford. Kwa hivyo akikaza Man U anaweza akafika juu kwa Aston Villa, anaweza akamdondosha akaa nafasi ya tatu, anaweza akafika mpaka kwenye nafasi ya Man City, lakini sio kitu rahisi, ni kwa kushinda, kwa sababu mwenzako anashinda nao watakuwa ushinde, sio unashinda umesala umepoteza. So kwa sasa hivi Man U ni kama wamejipata hivi. Jana dakika ya 71 Sesko anawapatia goli. Unajua dakika 70 dakika tunasema ni zile watu kama walikuwa kukata tamaa hivi.
Kwamba shughuli ishaisha.
Na mwamba akaja akawarejesha. So kwa sasa hivi Man U wako vizuri bwana kaka. Tukizungumzia Man U tunazungumzia moja ya timu ambayo mashabiki, so unajua mashabiki wa Man U walikuwa na kelele.
Na ile ndo kauli kwamba nyakati ngumu hazidumu kwenye maisha.
Of course, yani nyakati Sio hazidumu tu, ukiwa unapambana Ndio maana wahenga waliupiga mwinga kuambia unaruhusiwa kulia lakini sio kukata tamaa.
Ndio hiki ambacho nakizilisha Man U. hazidumu.
Ndio alichokifanya Manchester United.
Wale Man United wanaadhirisha kwamba hakika ukifanya vibaya leo kesho utafanya vizuri. Wanaendelea kuwa na consistency ya kushinda kwenye michezo yao ya ligi pale EPL. Sisi hatuna la ziada. Mtazamaji wa Cawabe Media, tumezungumza mengi sana ya kimichezo kuhusiana na dabi ya Kariakoo. Andika comment yako hapo, lakini endelea kutufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii kule Instagram, TikTok, Facebook pamoja na YouTube kwa jina la Cawabe Media. Sina la ziada. Naitwa Ernest Singano, nilikuwa na mchambuzi wa zamu Ramazani Andeni Finest.